Habari yako madam?
Mzuri sana.
Mko na dawa za tumbo?
Unaendesha?
Naendesha madam, nilienda driving school lakini tumbo ndio imekuwa affected. Naendesha sana. Mnauzaje hiyo dawa ya tumbo?
Yenye tuko nayo ni 100.
Dawa ya tumbo ni 100?
Yeah.
Ay, lakini madam si da kichwa nilikuja hapa siku nyingine mkaniuzia 20 bob.
Hizo zinakuanga hivyo, zinakuwa cheap.
Fanyaje basi nipatie tu hiyo dawa ya kichwa.
Na si umeniambia, na si umesema unamwona tumbo?
Ama hata ulete kaluma. Naumwa na tumbo lakini unajua madam, da kichwa nimeona it's much cheaper. So leta tu ya kichwa nimeze. Jusie hata ukimeza dawa ya kichwa inaendanga kwa kichwa direct, inapitianga kwa tumbo. Na mimi niko na tumbo fala. So ikiona tu dawa imeingia hivi inapona. So nipatie tu dawa ya kichwa.
Tumbo fala ndio kusema nini?
Tumbo yangu ni fala, yani dawa yote inaiponeshanga. Kuna siku nimemeza, nimechukua dawa ya macho nikiweka kwa macho tumbo ikapona.
Ati?
Kuna siku nimeweka dawa ya macho kwa
Kijana, we hata si mgonjwa, hebu toka uende.
Nipatie dawa madam, nipatie mara moja.
Nimesema utoke uende.
Acha basi nichukue hii ya macho.
We! We! God! God!
Sasa unaita guard na uko kwa chemist. The head is big. Sasa babe unasikia?
Guy. Acha nikwambie, that is so funny.
Yeah, mi nakwambia hiyo siku landlord anagonga mlango sisikii. Anyway, sweetheart, welcome to my humble abode. Babe, mbona umekunja uso ka jeans?
Babe, kwani wewe hutandiki kitanda?
Natandikanga babe. Ni leo tu, ni leo tu.
Ai, hapana. Me don't like people who don't make their beds when they wake up. It shows carelessness.
Babe, I'm not sweetheart, I'm not careless.
Ah,
Ni leo tu nimetoka tu kwa haona haraka haraka sweetheart. Natandikanga bed eh. Actually, acha hata nitandike tu sai sai tu babe. Acha nitandike sweetheart. Just come. Kuja kuja kuja. My propeller. My propeller. Kaa tu hapo sweetheart. Usikuwe na wasi. Hii natandika tu sai my propeller. My propeller haki. Wacha tu ni venye nilitoka babe na haraka haraka, lakini I normally tandika kitanda. Sawa my propeller. Mwah! My samaki. Wanasemanga samaki mkunje angali mbichi. Baby sikupatia stress hii hii. Ngai. Babe. We moyo. Wanie. Babe. Babe uko wapi? Sweetheart. Babe. Wanie. Babe. Gasheri, pole pole.
Hiyo ni duvet inatoa vumbi hivyo.
Ni duvet iko na vumbi hivyo. Najua sijawahi fua tangu 2007.
What do you mean?
Babe, unajua kuosha duvet ni ngumu sana. Sijawahi kafua. Sweetheart.
If it's so hard for you to wash your duvet, si basi uite mosho moja and they clean clothes and duvets.
Mwosho moja laundry.
Yes. Wapigie wataikujia na wakuoshe. In fact, hata wanafanya pick up and delivery services.
Wanaweza kuja kwangu, waende waoshe na wailete.
Yeah. Yes.
Sasa haina shida babe. Acha ndo apigia simu. Sweetheart, Vumbi hata imeisha, si tunaweza ingia tu ndani kuna vumbi.
Mi hakuna kwenye naenda.
Babe, si umeweka msilipo over.
Uoshe your duvet and then you're gonna call me.
Guys, sweetheart. Kashari kwa. Babe. Babe. Ai. Yaani msupa ametoka juu duvet ni chafu. Sasa hizi ni shida gani walai? I wish ningefua hiyo duvet walai. Ningepeleka muosho moja laundry ma. Ai. Yaani pia leo nalala peke yangu kaa ng'ombe. Sasa hizi ni shida gani? Ai, duvet achanga ujinga. Duvet hizi ni shida gani duvet? Duvet ni shida gani pia? Ukwangi na vumbi hivi. Duvet ukwangi hivi duvet, leo nalala peke yangu tena kaa ng'ombe.
Call us today if you want your duvets to be clean. We clean duvets and also clothes, and we offer pickup and delivery services. Tupigie Mwosho Moja Laundry.
Ai. Hii ni nini sasa? Watu wa kutengeneza toothpick hii ni nini? Tunajua maisha iko juu. Everybody is complaining juu ya venye maisha iko juu. Lakini watu wa kutengeneza toothpick, mbona mreduce size ya toothpick? Yaani mumeichonga mkaichonga mkaichonga inatoshana na uzi. Unajaribu kuuma chipo kanavunjika. Tunajua maisha iko juu, mbona mreduce size ya toothpick? Watu wa kutengeneza mkate wali reduce slices za mkate. We did not complain. Tukateta tukachoka. Mandazi nayo mkapunguza, mkatoa pums. Mandazi ya saizi kaa kitambo, mandazi imekonda inatoshana na chapo. Wasichana na nyinyi mkapunguza makeup, ndio maana sioni mtu wa kuoa.
Wamepunguza makeup juu venye maisha iko juu. Sasa watu wa toothpick pia nyinyi mmeamua kupunguza size ya toothpick. Hii ni nini sasa? Tunataka ile toothpick ya kitambo. It was so strong, ulikuwa unauma chipo inaumika. Toothpick ilikuwa strong, ungepika nayo hadi ugali. Hii hata haiumi chipo, haiumi kitu, kanajikunja. We want the normal toothpick. Kama sivyo mbadilisha hiyo jina, mwache kuita toothpick because it's not picking anything. Haipick kitu, ona hii ni nini? Ah, mutige wanaona inywe. Mwache ujinga. Toothpick mna reduce size. We want the normal toothpick. Hai. Sasa nakula chipo na nini? Si labda sasa nikula na bairo ama nitumie smoky ka toothpick. We want the normal toothpick. Haki yetu. The head is big. Aidero. Aidero, mbona watu wako na madharau hivi walai? Wanawezaje tuvalisha boxer za sufuria kusema ukweli? Yaani niko na boxer ya leather alafu unanivalisha boxer ya sufuria juu ya boxer ya leather. Ai, nikosea boxer yangu heshima. Na import boxer kutoka Tunisia alafu wanivalisha boxer ya sufuria.
Aya, stand by everyone, board up.
Ai, uko sure? Ah, anu na exaggerate sasa.
Cheki, toka kwa frame yangu, board up.
Scene 78, camera 1, MTS ya Kadusko na Dero, camera 2, a full shot, take 1.
Kwa lai. Eh? Cheki Blackie.
Ongea na Blackie vizuri. Wenye tulikuwa tumeelewana. Aya, tukwaje?
Cheki.
Simu iko wapi? Simu iko wapi?
Habari yako madam?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama, nikusaidie aje?
Nimekuja kuona daktari.
Uko na appointment?
Hapana, mimi ni matibabu, nimekuja na ugonjwa.
Ha?
Oh, I mean, mimi ni mgonjwa, nimekuja kutibiwa. Nimekujia matibabu.
Haya, utalipa 500 kwanza ndio ingie uone daktari.
Nafaa kulipa ndio nimuone?
Eh.
Ai madam, siwaje tu niingie tu akanitibu kwani? Eh?
Eh, unaenda wapi?
Sikutibiwa?
Lazima ulipe ndio muone.
Nalipia kumuona.
Nimesema nini?
Fanyaje madam? Nipatie tu hii dawa ndiye ataniandikia Spamox.
We.
Nipatie tu niende tu nikikunywa.
Kama una hiyo 500 utoke uende.
Nafaa kulipa ndio nimuone.
Kwani hausikii? Nimesema kama una hiyo 500 utoke uende.
Kisasa basi acha nakuja. Lipa 500.
Pengine kazi ni kusumbua tu mtu.
Daktari.
Oh Jesus.
Yaani daktari umejificha kwa ofisi yako, alafu tunaambia tulipe 500 tukuone. Ni kama uko ndani ya museum na uko hapa ndani ya ofisi. Enyewe daktari unajua kutafuta pesa. Wewe lazima ikuwe unaitwa Kenovia. Hebu acha kwanza niingie tuongee. Yaani daktari umejificha tu hapa kwa ofisi yako. Ah, mimi hata sioni kama nitalipa. Juu sasa si nimesha kuona sasa nitalipa kiaje sasa? Eh? Anyway, sasa unaweza nishughulikia ndugu yangu? Tafadhali nasikia nikiumwa na tumbo na kichwa. Naomba unishughulikie.
Kijana, uko na kichwa mzuri kweli?
Ah, kichwa yangu hayuko sawa ndio maana nakuambia naumwa na kichwa.
Unatoka je from nowhere, alafu unakuja unapitia kwa dirisha, alafu unaniambia ati mimi nikutibu.
Sasa unajua daktari receptionist wako ananiambia ati nafaa kumlipa 500.
Yes.
Ati ndio nikuone. Na mimi niko na tu pesa ya matibabu. Sasa nikafikiria kenye nitafanya ndio nikuone, of which ninakuona sasa, si ndio wewe? Oh, ni wewe. This is hakuna haja nilipe na nimekuona. Hakuna haja nilipe sasa unaweza nishughulikia? Eh? Unaweza anza na kunipima. Unaweza anza na kunipima. Hebu weka kwa masikio.
Wachana vitu zangu.
Sio nitibu ndugu yangu, nakusaidia. Nipatie chronometer.
Kijana, toka nje.
Ati daktari nitibu, tasisikii vizuri tafadhali.
Nimekuambia toka nje.
Eh?
Toka nje.
Nitibu daktari, sisikii.
Wachana vitu zangu.
Si nimekuona.
Security!
Ah, wacha kunitania. Nipatie shindano basi nijidunge.
Kijana, toka nje.
Yaani haunitibu na nishakuona, basi nilipe juu ya kuniona.
Security!
Wacha kunitania, nitibu ndugu yangu tafadhali.
Toka nje.
Hauniti.
Nimesema utoke nje.
Sawa, hata sitaki kutibiwa na unaweza nitibu nikufe. Kaa na hiyo matibabu yako. Venye uko na mapua kubwa hapa. I think hiyo mapua yako ndio unalipisha watu waione. The head is big.
Come in, come in.
Habari mwalimu.
Ah, Madam Juliet, how are you?
You may have a seat. Hey.
Mbona umekuja peke yako? Wako wapi?
Nyinyi mnangoja kengele ama firimbi? Eh? Ni kama mmefanya vizuri sana. Ingieni huku. Kadusko.
Firimbi.
Kadusko. Kadusko.
Ni aje mzito?
Kadusko. Ni principal naita mzito wewe.
Ni salamu tu mama.
Ni salamu.
Watu wa kuwatch movie. Hmm? Kadusko and Lillian. You sneak out of the school. Munaenda video. Watch movie. Do you understand the gravity of what you've done?
Yes.
I'm talking to you. Do you understand the gravity of what you've done?
Yeah, yes, sir. Yeah, yes, sir.
The school spent 10,000 shillings.
Only.
Unampatia pesa ngapi?
Sorry. Pole.
I'm talking and you're talking.
I'm sorry, sir. Pole hababi.
In fact, hiyo pesa ilikuwa yangu. It was my salary, my hard-earned money. I paid 10,000 ndio mwachiliwe.
Sir, we are sorry.
Don't sorry me. Hiyo sorry yako. Eh? Will it return my salary? Hiyo sorry yako, will it repair the reputation of the school?
No, sir.
Now, listen, I want you to listen and listen carefully. Because of what you've done, huh? You're going to face consequences. You're going to face what? Consequences. Say about consequences.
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 How do you say consequences?
Consequences.
How did we even admit these imbeciles? They can't say consequences. Consequences. They can't say consequences. What a waste of time. Now listen. From today, huh? For 30 good days, you'll be cleaning the entire compound.
Yes, sir. Yes, sir.
Listen, you'll also write apology letters to each and every teacher.
Teacher.
I'm not done. To each and every teacher. Understood?
Yes, sir.
And there's an immediate discipline that's going to start now. Mama Kadusko, kidogo. Naomba tu kidogo. Eh? Step out kidogo. Napiga hawa hedi and then you come back.
Teacher, we are sorry. Pole mwalimu.
Thought about that.
Teacher, we are sorry. Na wewe ndio uliniambia hii mambo.
Teacher. Teacher.
Yes.
Niachie hiki. I know how to handle him.
Hapana mam, wacha principal adili na mimi ndio nipate adabu. Mam, please usidili na, acha mwalimu adili na mimi.
Kadusko, ni mimi na wewe. Ah, ni okonya na neno.
Kadusko, huyu ameenda, huyu umeua, huyu ni hayati mwenda zake, umemaliza huyu. RIP. Joey, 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 huyu umeua.
Kwani alikuwa baki uhai huyu?
Joey.
Mwalimu, nilikuwa nimeenda mbinguni lakini nikasikia harufu ya mkate nikafufuka. Unaweza nisaidia kachai nishambulie huu mnyama?
Idiot, rest in peace.
Mam! Mam!
Ni nini?
Aki mama, afadhali hivyo hujaenda.
Nini mbaya Kadusko?
Mami, imagine nimeenda kwa klasi nikapata klasi kuna mwanafunzi mmoja peke yake. Plus mimi sasa nikumasha shule mzima kuna wanafunzi wawili.
Na nilipitia ofisi ya principal na akanieleza hayo yote na sikuwa na shida yoyote.
Ai, mama, uko na shida yote kiaje?
Hii ni grade 10 na ni shule mpya. Watoto wataendelea, wanafunzi wataendelea kuja kila siku na mtajaza class.
Ah, mimi mama hapana, mimi sitaki kusomea kwa hii shule.
Unataka kusomea shule gani?
Naenda kusomea shule iko na wanafunzi wengi, ndio at least tujaze choo ya shule. Juu unajua tukiwa wanafunzi wengi kila mwanafunzi anaenda choo anaangusha, kumaanisha choo itajaa haraka. But sasa tukiwa wanafunzi wawili mam, kusema ukweli, tutaijaza choo ya shule siku gani?
Kadusko, nimekuleta shule usome, lakini wewe unafikiria tu vile utajaza choo.
Mam, nafikiria pia masomo but unajua pia mimi niko na goals zangu mam. Na goals zangu kwa hii shule ni kujaza choo hii shule ndio kutengeneza choo mpya. Sasa mam, unajua tukiwa wanafunzi wawili peke yake itakuwa ngumu kujaza choo ya shule, itakuwa ngumu kuachieve hizo goals zangu haki.
Kadusko, hebu rudi kwa class ukasome kabla nifanye kitu mimi nita regret maisha yangu yote.
Mimi sitaki kusomea kwa hii shule.
Hebu niangalie nini nikikuongelesha. Unaangalia unaambia nani huko utasomea shule? Hii shule utasomea upende usipende. Na kama upendi utatoka nje ya hii gate. Uende ukajitafutie shule na ujue utajipeleka na ujilipia school fees. Umesikia?
Ai, lakini mama.
Nimesema urudi class.
Mam, yaani mam hutaki kunisupport so that I can achieve my goals.
Look at my face.
Goals. Goals Kadusko. Goals ni kujaza choo. Goals ni kujaza choo. Hebu enda class ukaniambia je goals ni kujaza choo.
Mam, acha nijaze choo mam.
Jesus! Jesus.
Hebu enda class ukasome.
Mam unge
Enda
God have mercy upon us.
Mam hutaki nijaze choo.
Ni huyu mtoto wangu alirogwa na nani? Yaani namtafutia shule yeye anaona tu kujaza choo. Nataka choo tutajaza nini tutajaza nini? Sijui alirogwa na nani? Yaani Mungu. Mimi nilikosea nani?
Madam, ulileta ng'ombe shule?
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Chukua ticket, tupatane on 25th of April for Kadusko Kids Festival. Kadusko Kids Festival, the best place to be.
Karibu customer, karibu customer, karibu customer. Pate nyama hapa hivi na managu yote, matumbo hapa ndani. Karibu customer. Karibu customer, ni hapa ndani, ni hapa ndani. Customer, karibu kula kuku.
Eh?
Kula kuku hapo customer.
Ah, nikule kuku.
Kuku kula, oga mikono hapa. Oga sabuni customer. Customer, karibu customer. Oga hapo, oga hapo. Ah. Karibia customer, karibia customer. Kula kuku.
Mnapika kuku.
Kula kuku customer, customer kula kuku.
Ah. Asante sana.
Sasa customer nikuwekea kiasi gani?
Nikatie kuku mzima.
Kuku mzima.
Hata mzima.
Ah, sawa sawa. Acha nikutafutie. Aka maka.
Hii iko sawa hii.
Sawa sawa.
Ah, nionyeshe hata unafaa kunionyesha.
Nikuonyeshe.
Ah, uchunge kuni.
Eh.
Ah, ni ile njaa niko nayo. Unajua pia nikikatwa bado hii ni nyama unaweka tu hapo unauza. Nikuja nikulie huku.
Nakulia hapa sasa.
Ai, ai.
Ako nayo?
Uko sawa sana. Ah, ndugu yangu asante sana, Mungu akubariki.
Wewe unaenda wapi na hujalipa?
Ai, kwani nilikuwa nafaa kulipa?
Hiyo ni swali gani ya ujinga unatuuliza? Inafaa ulipe.
Unajua nimefika pale ule jamaa kaniambia karibu kule kuku, singekataa, singekuja nikaanza kukula.
Hebu acha ujinga na ulipe kuku yenye umekula saa hii.
Nalipia aje na mko amesema?
Hamjasema nafaa kulipia kuku.
Sasa jua sasa inafaa ulipe.
Na nalipa aje na mtu amesema?
Na kwa nini umekula?
Ah, mbona mnafaa mseme? Mnafaa mseme.
Hebu lipea kuku nakula wewe.
Na usinigonge tumbo nikitapika na nigonga tumbo mbona? Mbona nanigonga tumbo?
Lipea kuku wewe.
Hapana, hamkusema.
Wewe kijana, nimesema ulipie kuku, ama uoshe vyombo. Lipea kuku.
Unajua mimi ni wazimu kwanza, nimetoka Mathare.
Sasa unatuletea wazimu wako hapa, si ndio?
Ni venye mtu ameniambia.
Sisi ndio dawa.
Mbona naona unakaa umbwa?
Ni mimi unatusi umbwa.
Mimi
Ndio dawa wazimu. Sisi ndio dawa ya wazimu.
Silipi na mtu amesema.
Wewe wazimu.
Saya, nalipa.
Lipa saa hizi ama uoshe vyombo.
Kwani mnadhani sina pesa?
Haya, toa. Hizo pesa.
Hii kiatu ni 3,000, chukua.
Umesikia tunataka kulipa na kiatu?
Sinalipa na kiatu. Niko na mbili, hii ni yako na hii ni yako. Na nimeenda kwetu.
Wewe.
Chukua ticket, tupatane on 25th of April for Kadusko Kids Festival. Kadusko Kids Festival, the best place to be.
Ati utamu we, nimeonja utamu wa kuku we. Ai, utamu, utamu, nimeonja utamu wa kuku. Ai, ai, ai. Utamu we, nimeonja utamu wa kuku we. Utamu, utamu, aya Joginda. Ati utamu we, nimeonja utamu wa kuku. Joginda. Kula tano.
Mana Popi manze umetoa pi kuku mzima na unaikula solo.
Dadoski nimenunua.
Umenunua? Ai, Mana Popi siwacha hata nionje hivi.
Acha uje nini? Kupatia acha uje. Hizi ni savings zangu.
Ai, Mana Popi, si uliniambia savings zako zote unaenda nazo usi ukatibiwe Mana Popi.
Sasa brother unasikia nimefika hivi hosi. Nikauliza daktari nikikupatia 10,000 yenye ulikuwa umeniitisha alafu nitibu. Ukashua nitapona. Unasikia daktari ananiambiaje?
Kwambiaje?
Ati hayuko sure, ati anabahatisha.
Hayuko sure?
Ati tu ako na imani ati naweza survive, ati jumini chokora hayuko sure.
Aya, mbona yuko sure na maisha yako?
Bana, jua ni maisha yangu, anaona jumini mchafu pia ugonjwa niko nao ni chafu. I respect to the okora. Ai, mimi nikajua wewe daktari, wewe kwenda. Si lazima unitibu. Ai, juu naweza tibiwa alafu nikufe. So brother, mimi niko na hizo pesa, usinipatie daktari. Wacha nipige sherehe. Sino nikanunua kuku brother. Yaani mimi nataka nipige sherehe kama nakufa ni dead.
Kama una dead dead.
Kama naenda niende.
Alafu Mana Popi.
Yaani kama kununua wangu ko.
Mana Popi kama unadai sherehe, mimi niko na form Mana Popi.
Form gani hiyo?
Kadusko Kids Festival.
Kadusko Kids Festival. Nikuulize huko kuna kuzitoka?
Lazima.
Ati ni mautamu.
Lazima.
Kwenda utamu.
Hiyo sasa.
Tarehe gani hiyo brother?
Itakuwa 25th of April.
25th of April.
This month.
Wapi?
Itakuwa Ngara City.
Hapa tu Ngara.
Ngara City Primary Ground.
Tunaanguka na ubaya.
Walai.
Uko lazima tufike.
Lakini Mana Popi, mimi nadai tu favor moja Mana Popi.
Favor gani hiyo walai?
Mimi nadai tu nishikie ticket tu Mana Popi. Ticket Zinapatikana www.kaduscotv.com.
zinapatikana wapi?
Mana Popi.
Sasa nakununulia ticket tuanguke huko na ubaya. Sasa juu mimi nataka kujispoil before nikufe. Sawa sawa.
Mana Popi cheki. Usikufe saa hizi. Kufa after 25th of April.
Juu ya sherehe.
Manze.
Sawa sawa, lai sagodi walai. Post kifo yangu tushikilia tu hapo mpaka nipitishe 25th of April.
Ukishapita 25th wewe kufa Mana Popi.
Hapo hata nimeswali.
Hapo
Mungu kula kakuku hadi.
Mana Popi.
Yaani kuku ya Mungu. Wacha goda kule kuku.
Haya Mana.
Si ndio brother?
Haina shida Mana Popi.
Wazi wazi. Kwa hivyo tupatane hiyo 25th, si ndio?
Tupatane 25th of April.
Wazi wazi brother.
Alafu Mana Popi hii kuku umesemaje?
Kuku na huwezi kula kama hujaoga. Kama unataka kula kuku kwanza oga. Sawa sawa. Alafu tupatane.
Mana Popi usiku
Ati utamu we. Nimeonja utamu wa kuku. Haya uta hapo.
Mana Popi usikue hivyo Mana Popi.
Azi watu patane 25th of April brother, sina kununulia ticket. Umesema www
.kaduscotv.com.
Hapo sawa. Ati utamu.
Mana Popi.
Nimeonja utamu. Watu patane brother.
Sasa tupatane Ngara Mana Popi.
Wazi wazi. Utamu we.
Chukua ticket, tupatane on 25th of April for